Hii tena narudi tena na hii video ikionyesha mmoja mtu ambaye amevalia jezi ya Simba Sports Club, lakini pia viongozi wakionekana kwenye benchi na wachezaji wa Simba Sports Club kutoka uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora leo, ambapo na mchezo wao dhidi ya Tabora United.
Hamna kamera. Mtu alipo mbali vile unamvuta mpaka hapa.
Ni mechi ya ligi kuu Tanzania Bara. Hiki anachokifanya hapa, unajiuliza huyu alikwenda kuweka chokaa ama ile mistari ya uwanjani ama alikwenda kumwaga nini langoni? Lakini pia kama unavyomtazama hapo, anatembea akimwaga vitu ambavyo vinaashiria kwamba ni ungaunga, kitu ambacho ni kosa kisheria.
Samsung. Hamna kamera.
Management ya uwanja iko wapi?
Mtu alipo mbali vile unamvuta mpaka hapa.
Viongozi, shirikisho na bodi ya ligi iko wapi? Natazama matukio kama haya leo tena narudia kusema kwamba vitendo kama hivi kwenye mpira wetu wa ligi kuu Tanzania Bara havitasaidia na havitafikisha popote timu zetu hizi kubwa ambazo tunaamini zina malengo ya kuleta kombe la Afrika katika ardhi ya Tanzania. Ni vigumu sana kama tutaishi kwenye imani kama hizi ili kuweza kupiga hatua. Jana nimesema na leo tena narudia kukemea vitendo hivi.
Samsung.
Tushikamane wote, tuache ushabiki, tuweke pembeni ili tuweze kulikomboa soka na kutengeneza Tanzania ijayo yenye ligi bora.
Hamna kamera. Mtu alipo mbali vile unamvuta mpaka hapa.
Kama mtu anaweza kufanya hivi, anajua kamera zipo, kila kitu kipo, ataonekana na anaweza kuthubutu kufanya hivi katikati ya uwanja langoni. Hii ni kabla ya mchezo wa Simba dhidi ya Tabora United. Dimba ni Ali Hassan Mwinyi, na huyu anachokifanya ni moja mtu ama ni miongoni mwa wahusika wanaotokea kwenye upande wa pili wa Simba Sports Club, kwa maana amevalia jezi ya Simba Sports Club, na kama unavyotazama hapo wachezaji wa Simba kwa wanaingia uwanjani kupasha pasha moto misuli.
Samsung. Hamna kamera. Mtu alipo mbali vile unamvuta mpaka hapa.
Je, hii siyo aibu kwa ligi kuu ya Tanzania Bara? Ikumbukwe Simba waliwahi kupigwa faini kule South Africa kutokana kwamba waliwasha moto uwanjani.